Hujambo na karibu tena mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika. Kwa ruhusa ya Kiluba Tete naja tena mbele zenu wapendwa, na mada hii mnayoiona hewani inayohusu uongo wa Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Wapendwa wasikilizaji, najua kwamba walio wengi wamejiuliza kwa nini Imani mbona kimya sana, kwa nini mafundisho ni kama vile yamesimama. Na mafundisho yapo, vita vipo, tunaendelea, hakuna kurudi nyuma, yani ni kusonga mbele wapendwa. Hakuna nguvu, hakuna uweza ambao unaweza ukasimamisha hizi tuseme hii hatua ambayo tuko nayo, huu ukweli ambao umetolewa, ambao umeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulu Lasan. Hakuna nguvu yoyote ile. Na ndio maana namshukuru Loba Tete, muumba wa mbingu na dunia, aliyeumba mbingu zinazoonekana na zile zisizoonekana. Namshukuru maana anaipatia uweza, nguvu, mamlaka ya kuendeleza kweli hii, kuitafsiri katika lugha ya Kiswahili kutoka kwa mwalimu mkuu ambaye ni mwalimu pekee anaitwa ambaye ni Zulu Lasan, mzaliwa wa pili baada ya Kristo. Wapendwa, ni furaha sana. Najua kwamba walio wengi wanaendelea kuelewa mafundisho na wengine bado wanaendelea kuchanganyikiwa kwa sababu kuna baadhi ambao wameingia katikati, hawajui mwanzo ni upi na tunapoelekea ni wapi. Kwa hiyo wanachanganyikiwa. Ndio maana nawashauri kila wakati kwamba ni vizuri kurudi nyuma, kuanza video za mwanzo ili mupande vizuri, maana unaposikiliza video za muda huu utachanganyikiwa na utasema sielewi kitu chochote. Kwa hiyo huo ndio ushauri ambao natoa kila wakati, wapendwa wasikilizaji. Na kabla sijaingia katika mafundisho, kama kawaida, hapa naanza kwanza kuwatambulishieni Biblia ambacho ni kitabu cha kweli, hii Kalata Mbale. Kuna siri ambayo nitasema kwa siku ya leo. Kalata Mbale. No, sitaiongea kwa siku ya leo. Na hii ni Biblia, wanaandika Biblia la Bible Authentique. Yaani maandiko ambayo hayana itilafu yoyote, hakuna mkanganyiko, hakuna kupingana, hakuna uongo. Kila kitu kimeandikwa kiko na usahihi. Hata wewe mwenyewe unaposoma hauna haja ya kufikiria mambo ya ajabu ajabu, unasema huu ndio ukweli halisi ambao hauna itilafu yoyote. Na hii Biblia unaweza ukaagiza kupitia leseditionzululasan.com. Hapo unaweza ukaagiza kuhusiana hivyo. Na kitabu kingine ni Kalata Batu Badwala ambacho nacho pia historia yetu sisi watu weusi mnatakiwa kuelewa hicho, maana tunasema kwamba mtu ni mtu mweusi na katika lugha asili ni moto, ndio mtu. Kwa hiyo wanaposema bato, yani wanasema wengine wanasema bantu. Bantu nitasema hiki kitu kwa sababu kuna wazungu wamekuja kutugawa. Wametugawa kwenye kundi sijui tatu sisi watu weusi. Kuna baadhi ambao wanaitwa Wabantu, wengine sijui wanaitwa Nilotic na wengine wanaitwa Wasudanese. Tuseme hivi ndio gisi wametukata kufuatana na nini? Kulingana, wengine wanasema kwamba sijui walikuwa wanapima sijui pua, hizo wanapima sijui nini. Wao wanajua hivyo, wanasema hawa ndio Wabantu, hawa ndio Wanilotics, hawa ndio Wasudanese. Kwa hiyo hivyo ndivyo walivyokata, lakini huu ni uongo mtupu. Maana mtu mweusi huwezi ukamtawanya hivyo kama gisi wanavyofikiria. Maana unaposema mtu aiza moto, yani ni mtu na ni mtu mweusi. Na wingi wa mtu aiza moto ni bato, bato. Lakini wazungu wanakuja kusema bantu, bantu sio bantu, ni bato, bato ndio wingi wa mtu mmoja. Kwa hiyo mweusi wote ni mtu, yani ni mtu. Kwa hiyo sisi weusi wote kwa ujumla tuko wa bato, aiza kwa gisi wanavyosema wa bantu. Unaposema bantu ni mweusi wote. Lakini kwa wakati huu kuna wakati ambapo tunaongea kwamba sijui wa Bantu ndio taifa la Israeli, wana wa Israeli hivi na hivi. Ni kulingana na historia ambayo walioileta ili kwamba mpate kuelewa kweli kati ya hao watu weusi kuna baadhi ambao waliosimama katika kweli, wengine ndugu zao wakaregea, wengine la, sasa walitakiwa hao ambao wanaoitwa kwamba ni Wabantu ndio waimizi ndugu zao ambao ni weusi wengine. Hivi ndio maana historia iko hivyo, lakini kiukweli ni kwamba unaposema moto ni mweusi na unaposema bantu aza batu ni weusi. Kwa hiyo hapo mnatakiwa kuelewa hicho kwamba sisi ni mtu mmoja, wasije wakakudanganya aiza sijui walete uhasama kati yetu sisi. No, hiyo msikubali ndugu zangu. Kwa Hiyo hilo ni jambo ambalo mnatakiwa. Historia yetu iko hapa, chanzo, chimbuko, sote tumetokea huko Cameroon. Wasiwadanganye, huko ndio tumetokea sote weusi. Na tuko na karata Dubise ambayo mnaita Enoch, nayo pia inapatikana kwenye tovuti hiyo ya leseditionszululasan.com. Na kumalizia ni Injili ya Kudumane Mula ambaye ni Kristo wa kweli, hapana huyo mzungu wa nywele ndefu wa macho ya blue aliyehundwa kwenye Concile de Nice. No, sio huyo. Kristo wa kweli alikuwa mweusi na ni mweusi, na hakuchagua kwamba awe mweusi kwa sababu alikuwa tayari mweusi. Hata kabla hajaja hapa duniani alikuwa tayari ameshakuwa mweusi tu. Hilo linaweza likachoma wengine, mtajiju. Yes, hilo ni lenu, sisi hatuko hapo, tunaendelea kuongea ukweli kama gesi ulivyo. Hakuna mambo ya ubaguzi, hakuna mambo mengine. Hata wazungu ndugu zetu tulio nao katika kweli hii, nao pia wanashuhudia hili na wanaliongea, hawana woga, kwa sababu huu ndio ukweli ambao upo. Ni wewe tu mweusi ambaye bado ungali katika minyororo ya hizo dini ndio unashindwa kukubali ukweli, na ndivyo ndivyo itakavyokuwa tu, maana sio wote weusi wote ambao wataokolewa. No, haitawezekana, sio hivyo. Wewe ulio hapo ukiambiwa kwamba ukweli ndio huu, nyinyi mnaongea kitu gani nyinyi? Baki hapo tu, baki we, baki tu. Hata wakati Kristo wa kweli alipokuja, sio wote waliomkubali. Hata mnaweza mkasoma kwenye kitabu cha Yohana sura yake ya kwanza juu mstari wa 12 kwamba walio wake hawakumpokea, ingawa walitafsiri tofauti. Maana wanaposema kwamba walio wake hawakumpokea, inamaanisha kwamba hata mitume wasingekuwa wa kwake. Kwa hiyo kuna sehemu kubwa ambayo haikumpokea, na wao ndio walijua kulikuwa unabii wa kutosha kuhusiana na ujio wa Kristo ambaye ni Kudumanemula. Lakini wakati alipofika, mnaweza mkasoma ndani ya Biblia zenu, wengine wanasema huyu mtoto wa Yusufu, huyu mradambao, yeye ndio anasema kwamba yeye ndio mkate uliotoka juu, umetoka mbinguni, umeshuka, kwamba ukimsikiliza yeye utaokolewa. Hiyo haiwezekani, kwa sababu tayari wanamchukulia kama vile mtu, lakini wanashindwa kuelewa kwamba yeye na neno walifanywa kitu kimoja. Na hivi ndivyo tulivyo kwa wakati huu. Na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula Sa, tunapoambia kwamba ndio mzaliwa wa pili, kwa sababu maandiko walianza kubadilisha, wakaanza kuwapatia kwenye Yohana sura ya 3 mstari wa 16 kwamba hao sijui ya kama Mungu alivyompenda ulimwengu, sijui alipenda ulimwengu akamtuma mwanae pekee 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 pekee, hivyo tu, kwa sababu wanaficha, wanajua kwamba kuna mwingine ambaye yupo, ambaye yeye ndiye mtetezi, yeye ndio bingwa bingwa yupo. Walijua hicho kwamba Kristo wa kweli ambaye ni mzaliwa wa kwanza alikuja, yeye ni mpanzi, yeye yani njo mkombozi wa kwanza tuseme, na kunakuja mwingine sasa ndio anakuja kutetea sasa na kuwatoa watu na kuwafundisha yale ambayo Kristo wa kweli aliyoyaongea. Na hivyo ndivyo ilivyo, na huu ndio ukweli. Na kabla sijaingia kwenye mafundisho ya siku ya leo, napenda kumjibu sijui mmoja ambaye aliyeandika kwenye, aliweka comment kwenye hii video ya mwisho ambayo nimeitoa kuhusiana na uongo wa Ufunuo sura yake ya ngapi? Ya 9 mstari wa 5. Hichi kipindi ambacho tumemaliza hapo. Amekuja kuandika, hata kuandika kwake mimi hata mimi sielewi. Kitu cha kwanza yeye ananiambia kwamba oh, mimi sijui kuongea Kiswahili. Bado sijajua vizuri kuongea Kiswahili. Tatizo langu ni kuja kuongea Kiswahili vizuri aza namna gani? Aiza tatizo ni kwamba message ifike. Message ifike ndio kitu ambacho ni muhimu. Maana hata wewe mwenyewe uongee Kiswahili huwezi ukaongea Kiswahili sahihi, aiza sanifu, haiwezekani, utakosea tu. Lakini ikiwa naongea na watu wanakuelewa, hicho ndio kitu ambacho ni muhimu. Unaona watu kama hao ndio watu ambao hawana kingine cha kuongea, maana wanashindwa hata kupinga, kwa sababu unasema, natoa changamoto kila wakati, yeyote ambaye anafikiri kwamba anaweza kainua mikono yake asijui kinywa aje apinga mafundisho, alete nani, alete maandiko hapo hapo, alafu tubebane hapo hapo, tuonyeshane ukweli uko wapi. Mtabaki tu huko huko, wewe sijui anasema uongo, kwa sababu ndivyo mnavyojihisi nyinyi. Ajua kuongea Kiswahili me. Baada ya hapo wewe unaweza ukaongea lugha nyingine yangu ya asili ambayo naongea, nikiongea hapo utaisikia wewe. Sasa nikiongea Kifaransa utanisikia? Sasa nikiongea lugha ya hapa napo nilipo hapo utanisikia? Me unatakiwa kwanza kufurahi kwamba naongea lugha, angalau siongee vizuri kwa 100%, lakini unanielewa, unanisikia jinsi ninavyosema. Au weusi ambao wamefungwa minyororo tu, au mna chochote kingine cha kuongea, ni hivyo tu. Mnafikiri labda maneno yenu ndio inaweza kusababisha watu wasilale vizuri, aza wasitoe mavideo, aza mafundisho ya sinani. Wewe uko nani? Haujulikani hata kwa wale watu ambao wanajulikana, haujajulikana. Kwa hiyo angalisho sana. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho anachokuja kukiandika Sasa uangalie mtu anayesema kwamba mimi sijui Kiswahili, lakini anakuambia kwamba kiroho kuchinjwa maana yake ni sawa na kuuliwa tu. Hivi huyu kabisa ndio huyu ndio anakuja kusema kwamba mimi sijui Kiswahili. Kwamba kiroho mtu anayechinjwa kama kitu tunavyosema kwamba Yesu ni mwana kondoo aliyechinjwa, nikasema kwamba munipatie andiko linaloonyesha kwamba kweli kweli Yesu alichinjwa. Hilo andiko ndani ya Biblia halipo, lakini yeye anasema kwamba ya kiroho kuchinjwa maana yake ni kuuliwa, ni kufa. Nani ndio anasema kwamba kuchinjwa sio kufa? Nani amesema hivyo? Na ndio maana hata kama mtu anafariki, kila mtu anauliza amefariki namna gani? Kwa sababu kifo ni kitu kimoja, lakini namna ya kufa kwa mtu inatofautiana kwa kila mtu. Kuna mmoja ambaye anaweza amefariki kwa kugongwa na gari, kuna mwingine ambaye amejinyonga, kuna mwingine ambaye sijui amepigwa risasi, kuna mwingine ambaye alikuwa mgonjwa kabisa, ugonjwa fulani umemuua, na kuna mwingine ambaye sijui hizo ni aina, na mwingine ambaye amechinjwa. Kwa hiyo mimi ikiwa amesema kwamba amekufa, hatujakataa, lakini tuulize sasa, ingawa kwa gisi wanavyosema, lakini tujiulize amekufa namna gani? Hilo ndio swali. Sasa hapo wameonyesha namna gani amekufa, amekufa kwa kuchinjwa. Wewe unakuja kusema kwamba kiroho kuchinjwa ni kuuliwa tu, ule ambaye amesema kwamba kuchinjwa aiza kufa, aza mtu ambaye amechinjwa kwamba sio kufa, ni nani ndio amesema hivyo? Ndio maana watu wengine wanakuja lakini busara yao no. Kuna upungufu kweli kweli. Nimeona tu niongee, maana aweza akanitisha, aweza akanibabaisha, lakini napenda kumuonyesha kwamba yeye si kitu chochote. Maana hata Kiswahili chenyewe ambaye anasema kwamba mimi sijui, yeye ndio anaonyesha kweli kweli haelewi hata kitu. Kwa hiyo tuachane na hao, tuendelee na kazi inayosababisha sisi tuendelee tuishi katika kipindi hiki. Maana wote ni yani ndio wanasema mkiswahili kwamba kelele za chura hazimnyimi nani tembo kunywa maji. Hizo ni kwanza siwezi, nimependa tu kuonyesha kwamba watu kama hao mjue kwamba ni watu ambao wamebanwa. Mtu ambaye anakuja kuweka kinywa wazi wakati mwenyewe kwanza maisha yake ya kiroho ya huyu anayekuja kutetea huyu Yesu haiko sawa sawa na gisi huyu Yesu wake anayesema. Ni mtu ambaye anafanya mambo ya ajabu ajabu. Anajijua gisi alivyo, lakini anakuja kupandisha kinywa kuandika. Unasubutu kuandika kuambia haujui. Wewe unajua kitu gani wewe? Luba. Basi ndugu zangu, leo kama gisi mnavyoona mafundisho yanahusu uongo wa Isaya sasa sura ya 9 mstari wa 6. Maana tuko katika mwendelezo tu wa kutoa nje ule wisi wa unabii ambao wanaochukua na kumpatia huyu waliomuunda anayeitwa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo lengo lao ni kufanya nini? Ni ile ninayosema kila wakati, Christocentrism. Yaani unabii wote ambao ni mkubwa mkubwa sijui katika maandiko wanaenda kumpachika yeye kwamba ni Yesu. Hicho ndio kitu ambacho wanachokifanya. Na nyote mnajua kwamba kuna watu walio wengi sana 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 wanaosema kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Yaani yeye ndio Baba, kwamba yeye tena ndio Mwana, tena yeye tena ndio Roho Mtakatifu. Wanasema hivyo. Na wengine wanasema kwamba Yesu Kristo alimtokea Abrahamu kwa namna ya Melkisedeki. Wakisema kwamba ni wanaita mkifaransa theofani. Theofani inayotokana na lugha ya Kigiriki ambayo inamaanisha kwamba Mungu anayeonekana. Yaani theo ni Mungu na ile fani ni onekana. Yaani Mungu anayeonekana. Lakini leo tutaongelea Isaya sura ya 9 mstari wa 6, na katika tafsiri zingine zaidi sana za Kifaransa ni kwenye mstari wa 5. Yes. Sasa labda kwenye tafsiri zingine za Kiswahili sijui, lakini zaidi sana Kifaransa ndio wana kuliko kwenye mstari wa 6 wao kuko kwenye mstari wa 5. Kwa hiyo watu wanaosikiliza Kifaransa, huenda naweza nikasema hapa Isaya sura ya 9 mstari wa 6, mnaenda kuangalia kule, hatuoni kitu, Imani amesema uongo. No, mnaweza mkashuka kwa sababu Biblia ndio hivyo. Kuna zingine ambapo unapata, yaani huko kwenye sijui kitabu hiki sura mstari wa 3, utakuta kwenye kitabu kingine kwenye tafsiri nyingine ni kwenye mstari wa 6. Hivyo ndivyo ilivyo. Na kuna vitabu vingine unachokisoma mstari unaosoma kwenye tafsiri nyingine haupatikani haupo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo muwe makini sana.
Ndio maana wapeleka kwenye kitabu hicho cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inayosema hivi. Loba. Maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto wa kiume, naye atapewa mamlaka ya kutawala. Ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Unajua kwamba watu walio wengi wasio na chembe za kiroho watakuja kuchukua andiko hili wakisema kwamba Nabii Isaya katika kitabu hiki cha Isaya mwenyewe sura ya 9 mstari wa 6, yani alitabiri kuhusiana na Yesu Kristo, Yesu wa Nazareti, ili kusema kwamba ni yeye ambaye anayeitwa Baba wa Milele, ni yeye anayeitwa Mungu Mwenye Nguvu, Mfalme wa Amani. Kwa hiyo hao wote hao wanaosema hivyo ni kwa sababu hawana hata chembe cha kiroho. Yaani hawajui hata maandiko, ni wezi, ni katuni za kiroho. Yes, nyinyi ni katuni za kiroho. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, Biblia Takatifu inasema tafsiri hiyo: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kwa hiyo ni uweza upi, ndugu zangu, ambao wanaongelea hapa utakaokaa begani mwake huyo mtoto ambaye atakayezaliwa kwa mujibu wa Biblia? Sasa huu uweza huo, walio wengi wanaojiita kwamba ni Wakristo hawaujui ni uweza wa namna gani. Huo uweza wautambue, huu unaweza kuwa uweza wa namna gani? Na ndio maana katika mantiki ya hao watu wanaojiita kwamba ni Wakristo, wanajiuliza namna gani mtu anaweza kuitwa Baba wa Milele, Mungu Mwenye Nguvu, kwa sababu wanajua kwamba kuna Mungu mmoja. Kwa hiyo huyo hawezi kuwa mtu mwingine, hawezi kuwa mtu wa kawaida. Kwa hiyo atakuwa ni Yesu Kristo tu, ndivyo anavyosema. Lakini unaposoma kwenye kitabu hicho cha Isaya sura ya 6, sura ya 9 kumradi mstari wa 6, hawakusema kwamba kwenye maneno kwamba mtu huyo kwamba ni Yesu Kristo. No, hawajasema. Hawajasema. Mnaweza mkaangalia kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, hakuna jina la Yesu kwamba huyu mtoto atakayezaliwa kwamba ni Yesu. Hawakuandika kwa maneno, hawakuandika kweli kweli, aza kwa maandishi hawakuandika. Sasa kwa nini hao wote wanaojiita kwamba ni wachungaji wanaosema kwamba Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inasema inaongelea Yesu Kristo, hilo ni kutokana na jambo linaloitwa, hii nawaambia kila wakati, Christocentrism. Yaani wanachukua unabii wote ambao ni mkubwa mkubwa zaidi sana, wanampa huyo, wanampachika huyo anayeitwa Yesu ambao waliounda, ili kupenda kueleza kuwa kwamba ni yeye Yesu aliyeongelewa kuanzia kitabu sijui cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, ni yeye tu, kwa zile nabii za kutosha za juu, za, yani kubwa kubwa zaidi sana, ndio wanapenda kusema kwamba ni huyu Yesu. Kwa hiyo hapa tutaenda kuonyesha kibiblia kwamba Isaya sura ya 9 mstari wa 6 aiongelee Yesu Kristo, bali naongelea mtu mwingine aliyeishi katika kipindi cha Isaya. Tutaenda kuonyesha na jina tutaenda kuwapatia huyu mtu, sio Yesu, hapana. Sijui kama unaelewa hilo. Hayo tutaenda kuonyesha ndani ya mafundisho. Na ndio maana ndani ya Biblia wanasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 11 kwamba tunasema tunayoyajua na kushuhudia tuliyoyaona. Hapo sasa ndipo mtakapoenda kuelewa vizuri tena kwa mara nyingine kwa nini nasema kila wakati kwamba mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula Sa, bali wengine wote wanaokuja kusema ni katuni za kiroho. Yes. Kwa hiyo kabla ya kuelewa Isaya sura ya 9 mstari wa 6, unatakiwa kwanza kuelewa kwa nini Isaya nabii alitabiri juu ya ujio wa mtu ambaye uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Kwa nini huyu mtu ambaye ametabiri atakuja kuitwa Mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Kwa nini Isaya alitabiri hivi? Hivi ndivyo mtu aliye na busara anavyoanza kwanza kutafakari, kwa nini huyu mtu ametabiri namna hii. Sasa mtajiuliza, namna gani hizi nyazifa ambazo ni za hali ya juu za namna hii aje apewe mtu mwenye mwili wa kufa namna gani? Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwamba hizo ni tafsiri ambazo walizotafsiri, hizo ni tafsiri ambazo ni mbaya ambazo walitafsiri hivyo, maana kuna tafsiri zingine zinazotafsiri angalau vizuri andiko hili la Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Ndugu zangu, hilo mnatakiwa kuelewa pia. Kwa hiyo kabla ya kuonyesha kwamba Isaya hakutabiri kuhusiana na Yesu Kristo, aidha Yesu wa Nazareti, katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, ni vyema kwanza kujua muktadha, yani context ya unabii wenyewe inahusu nini zaidi sana. Kwanza mnatakiwa kwanza kuelewa ni katika kipindi gani unabii huo ulitolewa. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mtaenda kujiuliza kwa nini, kwa sababu gani unabii ulitolewa? Na kitu cha tatu, ni nini kilichotendeka ili kwamba Isaya atoe huo unabii wa hayo mambo yatakayotokea? Kwa nini? Hayo ndio mambo ambayo ni muhimu zaidi sana ili kwenda kuelewa kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Kwa hiyo mnatakiwa kuelewa kwamba kipindi hicho kilikuwa kipindi ambacho ni cha furugo kubwa sana, wapendwa wasikilizaji. Kipindi cha mkanganyiko mkubwa, kipindi ambacho kulikuwepo milango iliyokuwa wazi katika Yerusalemu. Na hivyo mnatakiwa kuelewa kwamba palikuwepo na mtu mmoja, na huyu mtu tutaenda kutoa jina lake hapo baadaye. Huyo mtu alikuwa akitumika kazi katika korti, yaani katika nyumba ya kifalme, yaani ikulu ya kifalme. Naye alikuwa na wazifa mkubwa sana katika nyumba hiyo ya kifalme. Sasa huyu mtu kutokana na wazifa aliyopewa, kutokana na mamlaka aliyopewa, akajawa sasa na kiburi. Kiburi kikapanda kweli kweli. Sasa akapenda kuanza sasa kutawala. Yes, akapenda sasa kutawala. Akaanza kufanya maagano na watu wengine wa nchi. Akaanza kufungua milango mbalimbali ya ulimwengu wa giza. Hivyo sasa huyo mtu alitakiwa sasa, kutokana na kiburi ambacho kimepanda, kutokana na mambo ambayo aliyoyaanza sasa kuyatenda, sasa ilitakiwa sasa huyu mtu atolewe, apate kutolewa, utawala wake upatwe, yani utolewe, upewe mtu mwingine. Ndio maana kabla ya kusoma kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, tunaanza kwanza na kitabu cha Isaya sura ya 8 mstari wa 23. Hiyo ni tafsiri ya Ostervald. Kwenye Biblia za Kiswahili hakuna mstari wa 23. Ndio maana nimewaambia. Maana imeishia kwenye mstari wa 22, Isaya sura ya 8. Kwa sababu hii ni tafsiri ya Kifaransa ambayo nimetumia, ila nitawaomba nyinyi mnaopenda kusoma, imeandikwa sasa ndani ya Biblia zenu za Kiswahili kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 sasa mstari wa kwanza. Haya mambo nitakayoyasoma kwenye Isaya 8:23 kwenye tafsiri ya Kifaransa ambayo nimetafsiri mkiswahili, mnaweza mkafuata musome kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Hivyo ndio tutasoma. Ndio maana nitasema tu moja kwa moja katika Kiswahili Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Lakini najua kwamba ni Isaya 8:23 kwenye hii tafsiri ambayo nimeenda kutafsiri ya Kifaransa. Inasema hivi: lakini haitakuwa giza kila wakati ambapo uchungu ulikuwa umetawala. Kama kwa mara ya kwanza Mungu alizalilisha nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, kwa hivyo katika siku zijazo ataifunika kwa utukufu nchi iliyo karibu na bahari, ngambo ya Yordani, nchi ya mataifa. Kwa hiyo haya, kama jinsi nilivyosema, nimeyasoma kwenye kitabu hicho cha Kifaransa, nimefanya tafsiri ya Ostervald kwenye kitabu hicho cha Isaya sura ya 8:23 Lakini kwenye Biblia zenu za Kiswahili nafikiri mumenifuata na mnaweza mkanifuata kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza. Tunashuka sasa kwenye mstari wake wa pili. Isaya sura ya 9 mstari wa pili. Hivi hatujagusa Isaya sura ya 9 mstari wa 6. No, tungali tunaelewa kwanza ni nini kilitendeka, aidha ni nini kilichotokea. Ndio maana tunashuka kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa pili. Inasema hivi: watu waliotembea gizani wameona mwanga mkubwa. Watu walioishi katika nchi ya giza kuu, sasa mwanga umewaangazia. Kwa hiyo sasa watachukua huu nabii ambao nimesoma kwenye Isaya sura ya pili, sura ya 9 mstari wa pili. Watachukua huu nabii huu msikilize vizuri, wanachukua huu nabii wa Isaya aliotabiri kwenye Isaya 9 mstari wa pili, wanaenda kuweka sasa katika ili wanaloita Agano Jipya, ili kufanya nini? Kuubanisha huu unabii kwa huyu Yesu katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 hadi 16. Sijui kama mnaelewa haya tuliyosoma kwenye kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa pili. Wakachukua hayo maandiko tuliyoyasoma wakaenda kupachika, wakaenda kuingiza kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 hadi 16, ili kusema kwamba yani ni kitu ambacho huyu Yesu ameenda kutimiza kama gisi maandiko yalivyosema katika kitabu cha Isaya. Sijui kama naeleweka. Sasa inasema namna gani? Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 hadi 16. Hapo wanafanya hivi kwa ajili ya kwanza kuwatayarisha kidogo kwa namna gani wataenda kuiba hii historia. Ndio maana wanaanza kwanza hivi kuwatayarisha kwanza. Hivi ndivyo wanavyofanya. Yaani wanaanza kwanza kuwatayarisha ili watakapoiba hiyo huo unabii ya mufikiri kwamba ya ni kawaida, ni kweli ilisemekana. Inaanza kusema hivi. Mathayo sura ya 4 mstari wa 12 hadi 16 anasema, Yesu aliposikia kwamba Yohana ametiwa gerezani, alikwenda Galilaya. Aliondoka Nazareti akaenda Kafarnaum, aza Kapernaumu, mji ulio kando ya Genezareti, mpakani mwa wilaya za Zebuloni na Naftali. Akakaa huko. Ndivyo, msikilize sasa, ndivyo ilivyotimia lile neno lililosemwa kwa njia ya unabii, kwa njia ya nabii Isaya. Mnaona? Mnaona sasa ndugu zangu? Yaani wanachukua sasa sehemu moja ya unabii wa Isaya ili kuupakua na kuupachika kwa huyu anayeitwa Yesu. Sio kama mnaona ndugu zangu. Lakini huu unabii huo wa Isaya waliopakua, kitu cha kwanza unatakiwa kuelewa kwamba waliubadilisha kwanza, ili kupenda kusema kwamba Isaya alitabiri kuhusu Yesu katika kitabu cha Isaya sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza hadi 2. Nafikiri hapa inaeleweka, si ndio ndugu zangu? Tunaendelea kusoma sasa. Ndivyo tunaendelea kusoma ya Mathayo. Ndivyo ilivyotimia lile neno lililosemwa kwa njia ya nabii Isaya, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, kuelekea baharini ngambo ya mto Yordani, Galilaya, nchi ya watu wa mataifa, watu waliokaa gizani wameona mwanga mkubwa, nao walioishi katika nchi ya giza na kivuli cha kifo, mwanga umewaangazia. Mnaona? Mnaona ndugu zangu? Hivi ndivyo walivyoanza kuchukua unabii kidogo kidogo wa Isaya ili kwenda kumpachika hicho kiumbe ambacho walichokiunda kinachoitwa Yesu katika hilo wanaloita Agano Jipya. Sijui kama mnaelewa vizuri namna gani wanavyocheza mchezo kabla ya kufanya uwizi. Kwa hiyo maelezo yote tutakayoyatoa hayasimamii hapo, no. Ndio maana sasa twende katika sasa andiko lenyewe la Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Ili ndio ni andiko ambalo ni kipenzi kweli kweli, andiko kipenzi cha hao wanaojiita kwamba ni wachungaji, Wakristo wasio hata na maarifa. Wanapenda sana andiko hili. Wanachukua Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inayosema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu. Na simama kwanza hapo.
Moja kwa moja wanasema kwamba ataitwa. Kwanza kitu cha kwanza unatakiwa kuelewa kwamba ataitwa ina maana kwamba hajaitwa. Kwa hiyo hajakuwa mfalme wa ajabu, kumrazi, hajakuwa mshauri wa ajabu, hajawa Mungu mwenye nguvu. Unaona? Kwa sababu bado hajaitwa, lakini akizaliwa ataitwa. Ina maana kwamba yeye si Mungu wa mwenye nguvu. Lakini hatuko hapo. No, hatuko hapo. Ila wanapenda kuambia kwamba hapa tunaposoma hapa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Moja kwa moja tuambia kwamba huyo ni Yesu. Kwa hiyo tutaenda kuonyesha kwamba hapa hawaongelee Yesu katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, no, ili kuonyesha kwamba hao wote wanaojiita kwamba ni wachungaji hawana Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, wasiwadanganye. Wote wanajua ninachokiongea, wanajua. Na wewe ambaye ni mchungaji, ambaye ni katuni ya kiroho, unajua kwamba huna Roho Mtakatifu, unajua unachokifanya kwamba hauko katika kweli, unajua hicho. Wao watakuja kuambia kwamba oh, ni Yesu ndiye wanayeongelea katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. No, hamuna Roho Mtakatifu. Mungu mwenyewe wanaosema Mungu aliyeumba mbingu na dunia, hawatambui, hawajui nyinyi. Nyinyi ni kama vile ni birika zilizotoboka ambazo haziwezi kuzuia maji. Hivi mnataka oh, no. Sasa huyu mtoto sasa ambaye uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, atakayeitwa ambaye ni Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Mnatakiwa kuelewa kwamba huyu hakuwa Yesu Kristo hapa. Bali kama jinsi nilivyoanza kusema kwamba alikuwa ni mtu mwingine ambaye Isaya alikuwa anamjua vizuri, mtu aliyeishi kipindi hicho cha Isaya. Hayo tutaenda kuonyesha ndugu zangu, msiwe na pupa, msiwe na wasiwasi, maana yameandikwa ndani ya Biblia. Ili kueleza vizuri na ili kuelewa Isaya aliongelea nani katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Twende kwanza katika kitabu cha Isaya sura ya 22, ndio tunawapeleka 22 mstari wa 5. Isaya 22 sura hiyo mstari wa 5 inasema, maana leo Mwenyezi Mungu wa majeshi ametuletea mchafuko, kushindwa na wasiwasi katika bonde la Mahono. Kuta za mji zimebomolewa, mayowe ya wakazi wake yasikika mpaka mlimani. Maana yake wapendwa, kulikuwepo kipindi cha vurugu, kipindi ambacho kingekuja, na ndicho Isaya alichotabiri. Hicho ndio kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa. Isaya aliona hayo maono akayaandika. Aliona machafuko makubwa yatakayotokea, vurugo ambayo kuna mtu atakayeleta hiyo vurugo, atakayeleta hayo machafuko. Ameona hayo. Sasa huyu mtu ambaye ataleta machafuko, ataleta hiyo vurugo, anatakiwa kuondolewa kwa sababu si vizuri. Anatakiwa kuondolewa kwenye wadhifa wake. Yes. Sasa huyu mtu ili kuondolewa katika madaraka, katika hiyo wadhifa aliyopewa, ataondolewa ili nani apewe hiyo nafasi? Aza ni nani atakayemuondoa katika hayo madaraka aliyopewa? Ni nani? Kwa sababu alikuwa tayari ameshaiva, yani tuseme, yani na yeye pia ameona kwamba ameshaanza kutawala. Yani ameshakuwa na uweza wa hali ya juu. Sasa ni nani atakayekuja kumtoa huyo kwenye huo wadhifa? Ni nani atakayekuja? Ndio maana ataondolewa sasa na yule ambaye Isaya amemtabiri, yule ambaye atapewa mamlaka, yule atakayepewa nguvu, yule atakayepewa uweza wa kifalme begani mwake. Ni huyo mtu atakayeleta amani. Ndugu zangu, sijui kama mnaelewa, huu ndio unabii wenyewe huu. Na hayo tutaenda kuelezea na kuonyesha vizuri ndani ya maandiko. Narudilia tena kusoma kitabu cha Isaya sura yake 22 mstari wa 5 hadi 7 inasema, maana leo Mwenyezi Mungu wa majeshi ametuletea machafuko za mchafuko, kushindwa na wasiwasi katika bonde la Mahono. Kuta za mji zimebomolewa, mayowe ya wakazi wake yasikika mpaka mlimani. Majeshi ya Elamu Pinde na mshale mikononi, walikuja wamepanda farasi na magari ya vita. Nalo jeshi la Kiri lilitayarisha ngao zake. Mabonde yako mazuri, ewe Yerusalemu, yalijaa magari ya vita na farasi. Wapanda farasi walijipanga tayari langoni mwako. Yaani Yerusalemu, wapendwa wasikilizaji, ilikuwa katika vurugu. Taifa lilivurugika. Isaya sasa akayaona hayo tayari, akayaona kweli kweli katika maono. Sasa ndio maana kunatakiwa kuwepo mkombozi atakayekuja kuwakomboa watu kutoka katika vurugu hiyo iliyosababishwa na huyu mtu, kuwatoa watu katika huo uoga, katika mkanganyiko mkubwa uliokumba taifa huko Yerusalemu. Huu ndio unabii ambao unaendelea kuongelea sasa, ili kwamba huyo mtu ambaye atakuwa mkombozi apate kukomboa watu kutoka katika hiyo vurugu, katika mchafuko, katika mkanganyiko, anatakiwa sasa huyu mtu apewe mamlaka ya kimungu ndani yake. Anatakiwa apewe uweza begani mwake. Yaani atakuwa kama kiumbe cha juu, tuseme, kama shujaa wa kimungu. Kwa hiyo Isaya alimuona huyu mtu, alitabiri juu ya huyu mtu, alimjua huyu mtu. Sasa ni hicho ambacho hizo katuni za kiroho zimeshindwa kuelewa, hazikujua ni mtu gani. Ndio maana tunapeleka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 22 mstari wa 8 hadi 10. Wapendwa wasikilizaji, Isaya sura ya 22 mstari wa 8 hadi 10 nasema hivi: ulinzi wote wa Yuda uliporomoka. Siku hiyo mlikwenda kutafuta silaha zilizokuwa zimehifadhiwa katika nyumba ya msitu, mkaona kwamba nyufa za kuta za mji wa Daudi ni nyingi, mkajaza maji bwawa la chini. Mlizikagua nyumba za maji za mji kumrasi wa Yerusalemu, mkabomoa baadhi yake ili kupata mawe ya kuimarisha kuta za mji. Tunashuka Isaya sura yake 22 mstari wa 15 inasema, Mwenyezi Mungu wa majeshi aliniambia niende kwa Shebna. Tunaanza kushuka. Mwenyezi Mungu wa majeshi aliniambia niende kwa Shebna, msimamizi wa jamaa ya kifalme, nikamwambie hivi. Kuna nukta mbili wapendwa, halafu tunaingia ndani ya nukta zenyewe. Yaani ni huyu Shebna huyo aliyekuwa msimamizi wa jamaa ya kifalme, ni yeye ndiye aliyekuwa na wazifa mkubwa wa kuangalia mambo yote ya kifalme. Yaani huo ndio wazifa aliopewa. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Na kwenye tafsiri nyingine ya Kiswahili wanasema kwamba yeye ndiye aliyekuwa mchunga hazina, yani mtunza hazina, yani hazina ya kifalme. Kwa hiyo ni huyu Shebna huyu ndiye aliyekuwa na mamlaka na ambaye alileta vurugu, alileta machafuko, alileta mkanganyiko katika Yerusalemu. Ni yeye aliyefungua milango na kuingiza mkanganyiko katika taifa. Maana kiburi ilimshika, kiburi ilipanda, akawa mwenye dharau, akaanza kudharau wote waliomweka, walio juu yake, hadi akajitangaza kuwa mwenye nguvu. Sijui kama inaeleweka wapendwa wasikilizaji. Ndio maana sasa kulitakiwa mtu mwingine ili aje kumng'oa katika wazifa huo na kurejesha amani katika nchi, katika taifa la Yerusalemu. Isaya aliona hayo. Ndio maana Isaya sura yake 22 mstari wa 15 hadi 16 inasema hivi. Isaya 22 15 hadi 16. Mwenyezi Mungu wa majeshi aliniambia niende kwa Shebna, msimamizi wa jamaa ya kifalme, nikamwambie hivi: una haki gani kuwa huku? Je, una ndugu yeyote hapa? Yaani hapo anafanya nini? Yaani anaenda kuongea na maadui. Hata ukajichongea kaburi mwambani juu ya mlima? Alama ya kuuliza. Hizi swali anaulizwa Shebna, anayeleta vurugu, anayeleta mchafuko, anayeleta mkanganyiko katika taifa la Yerusalemu. Nafikiri hapa tuko vizuri.
Isaya sura yake 22 mstari wa 17. Wewe ni mwenye nguvu. Hii ndio hii tafsiri inasema hivi. Wanamwambia Shebna, wewe ni mwenye nguvu, lakini Mwenyezi Mungu atakutupilia mbali kwa nguvu. Sijui kama mnaona wapendwa wasikilizaji. Mnajua tatizo la watu ni kwamba wanakuja tu kusoma Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 tu. Yaani mstari mmoja tu, alafu wanasema kwamba ya wanaongelea Yesu. No. No, unatakiwa kusoma sura yote ya 8 ya Isaya, sura yote ya 9 ya Isaya. Pia unatakiwa kusoma sura yote ya 22 ya Isaya ili kuelewa ni nani zaidi sana wanayeongelea hapa katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Na hapo ndio utakuja kuona kwamba unabii huu hauhusu kabisa Yesu. No, haumuhusu. Huyu mtoto ambaye uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, haongelewi huyu anayeitwa Yesu, hapana. Isaya sura yake 22 mstari wa 17, Bible Parole de Vie ni ya Kifaransa, imetafsiri. Inaanza kusema hivi: unafikiri una nguvu. Ndio gisi wanaanza kumwambia huyo anayeitwa Shebna kwamba wewe unafikiri kwamba una nguvu. Wanamwambia Shebna ambaye ni msimamizi wa jamaa la kifalme aliyependa sana kuchukua madaraka, alikuwa ameanza kutawala, wapendwa wasikilizaji, na kuanza kuleta mchafuko kama jinsi nilivyosema hapo Yerusalemu. Sasa anatakiwa kuondolewa. Ndio maana Isaya sura yake 22:17 kwenye tafsiri hii ya Kifaransa Bible Parole de Vie inasema, unafikiri una nguvu, sasa Bwana atakutupa, atakuzunguka kwa kamba. Ni nani atakayemzunguka kwa kamba huyo Shebna? Ni nani atakayemzunguka kwa kamba huyo Shebna? Maana yake kulitakiwa mtu ambaye amepewa mamlaka, aidha atakayepewa mamlaka ya kimungu kwa mujibu wa Biblia za kisasa, ili kumng'oa huyo Shebna anayeleta vurugu na machafuko katika Yerusalemu. Hichi ndio kitu ambacho Isaya aliona, ndugu zangu. Sasa huyo mtu atakayekuja sasa kuweka amani Yerusalemu baada ya kumng'oa huyo Shebna madarakani, ndiye huyo wanayeongelea hapa katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, na sio Yesu, hapana. Sio Yesu. Washabiki wa Yesu, sio Yesu. Isaya sura ya 9 mstari wa 6, sio Yesu. Isaya sura yake 22 mstari wa 18 hadi 19 inasema hivi: atakubana kabisa na kukuzungusha zungusha, kisha atakutupa kama mpira mpaka katika nchi pana. Huko utafia karibu na magari yako ya vita unayojivunia. Wewe ni aibu kwamba nyumba ya Bwana wako. Wewe ni aibu kwamba nyumba ya Bwana wako. Huenda nimeandika vibaya. Mwenyezi Mungu atakung'oa madarakani mwako na kukuporomosha kutoka mahali ulipo. Wapendwa, maana yake Mungu atamuita mtumishi wake mwingine ili kung'oa Shebna madarakani. Maana Shebna alileta machafuko, Shebna alileta vurugu, Shebna aliingiza mkanganyiko, Shebna alifungua milango katika Yerusalemu. Na huyu mtumishi ambaye Mungu atamleta ili kumng'oa Shebna sio Yesu, maana sio kipindi cha Yesu huyu mnayesema Yesu kwamba amekuja. Sasa mwende kujua jina la huyu ambaye hatakuja kumng'oa Shebna, ambaye Isaya ameongelea kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Mtaenda kujua sasa jina lake. Ndio maana wapeleka kwenye Isaya sura ya 22 mstari wa 20 inayosema hivi: siku hiyo, oh, loba siku hiyo nitamleta mtumishi wangu Eliakimu loba mwana wa Hilkia. Nasimama hapa alafu tunaingia ndani. Huyu Eliakimu huyu ndiye Isaya sura ya 9 mstari wa 6 inayeongelea. Mwalimu ni mmoja tu, Zulula sa ndiye anayeweza kuingia ndani ya maandiko kama haya.
Wengine ni katuni. Siku hiyo nitamleta mtumishi wangu Eliakimu mwana wa Hilkia. Nafikiri wengine watalalamika kusema kwamba inawezekana namna gani au Eliakimu? Kwa sababu Isaya analithibitisha hilo, ndugu zangu. Maana kuna hayo, kuna andiko linaloonyesha kwamba kweli kweli ni yeye, na tunasoma. Sasa Eliakimu kwanza maana yake ni nini? Ni nini Eliakimu? Jina Eliakimu. Eliakimu, mnatakiwa kwanza kuelewa kwamba Eliakimu naye pia alikuwa akitumika, alikuwa mtumishi katika hilo ikulu hilo la kifalme. Hapo ambapo Shebna alikuwa anatumika, na yeye pia alikuwa anatumika humo humo. Mnaona? Kwa hiyo Eliakimu alikuwa anamjua vizuri Shebna aliyeleta vurugu, alimjua vizuri yeye aliyeleta machafuko katika Yerusalemu. Na Eliakimu katika lugha ya Kiebrania, kisi wanavyosema, maana yake yule ambaye Mungu amemweka, yani amemchagua, amemweka. Ndio maana ya Eliakimu kwa Kiebrania. Sasa kwa sababu hiyo Isaya atakuja sasa kuona maono na kuja kutabiri kuhusiana na huyu ambaye ni Eliakimu, kwamba yeye ndiye atakayekuja kuchukua madaraka ya Shebna aliyeleta vurugu. Ndio maana katabiri kwenye Isaya sura ya 9 mstari wa 6 akisema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Ni Eliakimu, sio Yesu, hapana. Katika Biblia za kisasa ni Eliakimu, maana hata jina la Eliakimu linamaanisha kwamba yaani limebeba kazi atakayoifanya. Yes. Limebeba namna, yani ni namna atakavyofanya, nani atakavyotumika kazi yake. Maana Eliakimu inamaanisha kwamba ni yule ambaye Mungu amemweka, yani Mungu amemchagua huyo. Ndivyo ilivyo. Tusome tena Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Sasa twende sasa kukoboa kwanza kidogo. Tukoboe sasa Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tunasimama kwanza hapa. Kwa nini wanaanza kuandika kwa maana, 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 maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa? Maana yake kulikuwepo kipindi fulani cha vurugu kilichokuja, na ndipo wanasema kwamba maana, maana, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho ndio maana mtoto amezaliwa. Kutokana kwamba kumekuwa na vurugu, ndio maana mtoto huyo lazima afanye nini? Apate kuzaliwa, akuje yani. Sasa namna walivyoandika sio kwamba ni mtoto mchanga, no, atakayekuja, pana, bali ni mtu mzima tayari aliyekuwepo tayari kipindi hicho. Lakini tutaenda kuelezea kwa nini unasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto, hapana mtu mzima, mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume. Tutaenda kuambia kwa nini hilo. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Kwa hiyo Isaya katika maandiko yake, wapendwa, ataingia sasa kiundani zaidi ili kuwatolea utambulisho halisi wa mtu huyo ambaye unabii aliutoa katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Mtu mwenyewe ndiye huyu. Isaya sura yake 22 mstari wa 21 hadi 22 inasema hivi. Tunaanza kusoma. Nitamvisha vazi lako rasmi. Kuna mkato wapendwa, halafu tunaingia ndani ya mkato wenyewe. Wanasema kwamba watamvisha, yani wanasema nitamvisha vazi lako rasmi. Watamvisha nani vazi hilo rasmi? Yani ni Eliakimu atakayevishwa vazi la Shebna, aiza Shebna aliyeleta vurugo, aliyeleta machafuko. Ndiye Isaya sura ya 9 mstari wa 6 Alimtolea unabii. Maana jina la Eliakimu kama jinsi nilivyowaambia linamaanisha mtu aliyewekwa na Mungu. Nasi tumeona namna gani Shebna alivyoleta machafuko, alivyoleta vurugu. Yeye alikuwa ni mwangalizi wa vitu vya kifalme, yani msimamizi wa vitu vya kifalme. Kwa hiyo alikuwa na vazi rasmi kulingana na wazifa aliyokuwa nao. Hilo mnatakiwa kulielewa. Sasa ndio maana wanawaambia kwamba vazi lake hilo alilokuwa amelivaa kutokana na wazifa aliyokuwa nao litavuliwa, litatolewa, na hilo litaenda kuvikwa sasa yule ambaye Mungu mwenyewe amemweka sasa, kwa mujibu wa Biblia za kisasa, ambaye ni Eliakimu. Mwalimu ni mmoja tu, Zulula sa. Yeye ndio anaweza kaingia kwa mambo hatuwezi sote. Yaani wengine wote no, hamwezi ndugu zangu. No, acheni tu vurugu, mkubali kweli aloba tu. No. Sasa katika kumvua sasa, wapendwa, kumvua hayo madaraka na yeye hata achilia. Ili kumvua na kumvalisha mtu mwingine madaraka uliyokuwa nayo, ni vita vya kiroho. Yaani ni vita, ni mapambano ambayo yatakuwepo. Yaani ni mapambano. Ili kumtoa Shebna hilo vazi, yani mamlaka, na kumpa Eliakimu, Shebna naye hataachilia hivi hivi. Kiburi ilikuwa tayari imesha mnani, lazima hatapenda kufanya nini? Vurugu. Yaani vita vya kiroho vitaingia, vitatendeka. Kwa sababu huyo Shebna naye hakukuwa mtu wa hivi hivi. No, hakukuwa mtu wa hivi hivi. Ndio maana Isaya sura yake 22 mstari wa 21 hadi 22 nasema, nitamvisha vazi lako rasmi, nitamfunga mshipi wako na kumpa madaraka yako. Yeye atakuwa baba kwa watu wa Yerusalemu na kwa ukoo wa Yuda. Mstari wa 22, nitamwekea begani mwake ufunguo wa nyumba ya Daudi. Loba. Akifungua hakuna atakayeweza kufunga, na akifungua hakuna atakayeweza. Narudilia, nitamwekea begani mwake ufunguo wa nyumba ya Daudi, akifungua hakuna atakayeweza kufunga, na akifungua na akifunga kumrazi hakuna atakayeweza kufungua. Ndivyo ilivyo. Sasa huyo mtu ni nani? Wengine watasema kwamba ni Yesu. No, kama gisi nilivyowaambia, hapana. Huyo sio Yesu, bali ni Eliakimu. Ni Eliakimu atakayepewa mamlaka begani mwake, ambaye Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 imeongelea akisema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Na hivi ndivyo wanavyoongea hapa katika kitabu cha Isaya sura yake 22 mstari wa 22, nitamwekea begani mwake ufunguo wa nyumba ya Daudi. Ufunguo wa nyumba ya Daudi maana yake ni kitu gani, wapendwa wasikilizaji? Ufunguo wa nyumba ya Daudi ni mamlaka, ni nguvu ya kimungu, ni utawala. Haijaandikwa katika hiyo mnayoita kwamba ni Agano Jipya kwamba huyu anayeitwa Yesu aliwapa mitume wake ufunguo wakisema kwamba kila mtakachokifunga duniani kitafungwa mbinguni pia, na kile mtakachokifungua duniani hata mbinguni kitafunguliwa. Kwa hiyo huu ufunguo mnafikiri ni kitu gani? Mnafikiri ni ufunguo ambao tuko nao juu wa nyumba kawaida? No, hapana. Wanaposema kwamba nitamwekea begani mwake ufunguo wa nyumba ya Daudi, ufunguo huo ni utawala. Ni utawala wa kifalme. Ni utawala watakaomwekea begani mwake. Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6. Alitabiri hilo. Mnaziona hizo katuni za kiroho zinakuja kuwapoteza watu, wanawaambia kwamba oh, sijui Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 alitabiriwa ni kuhusu Yesu. N'importe quoi. Mnamjua Isaya kweli kweli? Mnamjua Isaya wa kweli? Mnamjua gisi alivyokuwa, gisi alivyo Isaya wa kweli? Mnafikiri kwanza alikuwa anaitwa Isaya? Na mtu ametoa unabii, ameutoa kuhusiana na kile alichokiona, anautoa kuhusiana na kile anachokijua. Sasa nyinyi mnakuja kutafsiri maneno yake, kutafsiri maandiko yake kwamba Sijui mmepata ufunuo, mmepata ufunuo gani? Isaya sura yake 22 mstari wa 21 hadi 22 nasema, nitamvisha vazi lako rasmi, nitamfunga mshipi wako na kumpa madaraka yako. Yeye atakuwa baba kwa watu wa Yerusalemu. Na simama kwanza hapo. Ndio maana katika kitabu cha unabii, katika unabii kumrazi wa Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 inasema baba wa milele. Ni huyo baba wa milele wanayeongelea hapa katika kitabu cha Isaya sura yake 22 mstari wa 21. Tunaendelea kusoma. Yeye atakuwa baba kwa watu wa Yerusalemu. Sasa Wamongoli wengine watasema kwamba mbona Isaya sura yake 22 mstari wa 21 haikusema kwamba atakuwa baba wa milele? Nitaenda kuonyesha kwamba hata kwamba hizo tafsiri zote zinazosema kwamba sijui baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, nitaenda kuonyesha kwamba zimetafsiriwa vibaya tu. Kwa hiyo Eliakimu atakuwa kama baba kwa watu wa Yerusalemu. Atakuwa mkuu, yani prince wa amani, maana ni yeye atakayeleta amani katika kipindi hicho. Sasa wakati huu Yesu wenu amekuja, tangu aje wakati huu kuna amani gani? Kuna tangu huyu Yesu wenu aje, gizi mnavyosema kwamba alikuja, kuna amani ipi? Mniambie amani ambayo imekuja. N'importe quoi. Mais tuwe serious. Hapa tuko hapa mzaa, no, tunafanya mambo ambayo yako serious. Mfalme wa amani. Amani iko wapi? Si mko hapo angalie. Amani iko wapi? Tangu aje mnaendelea kutenda mambo ya ajabu ajabu. Oh, mumeokolewa, Yesu amewakomboa, n'importe quoi. Amewakomboa na kitu gani? Mtu ambaye amewakomboa, mnaendelea kutenda dhambi ya ajabu ajabu. Ametukomboa. Tunasubiri Yesu aje. Aje huyu mnayesema kwamba mnafikiri kwamba kule kule kama tuseme kwa mfano labda kwamba gisi mnavyofikiria kwamba yuko na kwamba atakuja. Atakuja ikiwa kulikuwa wewe unasema kwamba atabeba, atakubeba namna gani? Wewe mwenyewe kwanza dhambi zimekuja. Au huwezi kujizuia, unafanya kila kitu tofauti na kile ambacho huyu anayeitwa kwamba Yesu alichokisema. Na unafikiria kwamba atakuja. Yesu amekawia akuje, akuje akubebe wewe mwenyewe. Hakutaingia kilicho kinyonge, si ndivyo maandiko yanavyosema? Sasa wewe haujatakasika na mingine, lakini unasema Yesu amekawia, amekawia aje kufanya kitu gani na wewe? Mais n'importe quoi, tutoke katika usingizi wa kiroho. Tutoke katika usingizi wa kiroho. No, ni muda umekwisha wa kuambiwa historia ambazo hazina hata mizizi. Ndugu zangu, mufikirie. Mufikirie vizuri. Mufikirie vizuri. Kwa hiyo Eliakimu atakayekuja, ambaye atakuja kuleta amani, yeye atakuwa kama vile baba kwa watu wa Yerusalemu. Yeye atakuwa mkuu, kwa sababu ndani ya Biblia yenu wanasema mfalme. Kwenye tafsiri nyingine ni prince. Prince sio mfalme, yani prince ni mtoto wa mfalme, tuseme namna hiyo. Yeye atakuwa ni prince mkuu wa amani, kwa sababu yeye ataleta amani katika kipindi chake. Na ndio maana katika unabii wanamuita mkuu, yani prince wa amani. Katika tafsiri mlizo nazo wanasema mfalme wa amani, si ndio? Ndivyo anavyosema. Atakuwa mkuu wa amani namna kwa nini? Atakuwa na wazifa ambao kitu cha kwanza mnatakiwa kuelewa wanaposema kwamba atakuwa ni prince wa amani, aza mkuu wa amani, kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anatumika katika nyumba ya kifalme. Hicho ni kitu cha kwanza. Na atakuwa na wazifa ambao ni kubwa, ni mkubwa zaidi sana. Na kitu cha pili, wanaposema kwamba Mungu mwenye nguvu, kwa mujibu wa Biblia za kisasa mlizo nazo, kwa sababu ni Mungu mwenyewe aliyemweka. Maana yake Mungu anatenda na atatenda kupitia yeye. Ndio maana wanasema kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Lakini katika tafsiri zingine za Kifaransa hawasemi Mungu mwenye nguvu, no, bali wanasema kwamba ni shujaa wa kimungu. Mnaona sasa, shujaa wa kimungu, sio Mungu mwenye nguvu. Kwenye tafsiri zingine tutaenda kuwaletea, wanasema shujaa wa kimungu. Hawasemi kwamba ni Mungu mwenye nguvu, no, ni shujaa wa kimungu, kwa sababu ni Mungu atakayetenda kupitia huyo mtumishi wake. Oh, no. Ambaye ni Eliakimu, wapendwa. Kwa hiyo mfalme wa amani, baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, huyu ni Eliakimu. Muelewe hivyo. Na haijamaanisha kwamba Eliakimu ni Mungu mwenyewe, no, hapana. Sio kwamba ni Mungu mwenyewe, no. Lakini mumekwama tu kwenye hizo tafsiri ambazo ni mbaya, Ndio mumekwamia, kwa sababu mnasoma tafsiri moja mnaishia hapo, mnaona labda hivi ilivyo. No, someni tafsiri mbalimbali, mtakuja kuona mambo mengine yako tofauti na jinsi mnavyofikiria, ndugu zangu. Sasa Isaya sura ya 9 mstari wa 5. Hii ni Biblia, ni tafsiri ya Kifaransa, Bible en français courant, lakini ndio nimewaambia kwamba kwenye tafsiri za Kifaransa inaongelea zaidi sana kwenye mstari wa 5, lakini Kiswahili ni kwenye mstari wa 6 zaidi. Hii tafsiri ya Kifaransa Bible en français courant inasema hivi: maana mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, tumepewa mtoto mwanamume, Mungu alimpa mamlaka. Mungu alimpa mamlaka. Na Mungu alimpa nani mamlaka? Mungu hakumpatia Yesu mamlaka hapa, no, bali alimpa Eliakimu. Anapewa majina haya, ndio tafsiri ya Biblia en français courant inavyosema. Anapewa majina haya: mshauri wa ajabu. Mshauri wa ajabu. Kwa nini mshauri? Maana atakuwa mshauri wa mfalme. Yes. Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa ajabu. Bible du Rabbinat français Zadok Kahn. Hii ni tafsiri nyingine ya Kifaransa. Hii ndio hiyo hiyo Isaya 9:5 kwenye aidha Kiswahili ni 6. Hii ni kwa sababu mtoto amezaliwa kwetu, tumepewa mtoto wa kiume, enzi, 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 enzi iko juu ya bega lake. Wakati gani enzi iko juu ya bega lake? Ni katika kitabu cha Isaya sura ya 22 mstari wa 22 ambaye inasema, nitamwekea begani mwake ufunguo wa nyumba ya Daudi, akifunga hakuna atakayeweza kufungua, na akifungua hakuna atakayeweza kufunga. Ni huu utawala ambao Isaya anaongelea katika Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Wapendwa wasikilizaji, tunaendelea kusoma kwenye tafsiri hiyo Bible du Rabbinat français Zadok Kahn. Hii ni kwa sababu mtoto amezaliwa kwetu, tumepewa mtoto wa kiume, enzi iko juu ya bega lake, enzi iko juu ya bega lake, na ameitwa mshauri wa ajabu, shujaa, shujaa wa kimungu. Mnaona? Shujaa wa kimungu, nafasi ya baba wa milele wao wametafsiri katika tafsiri hii shujaa wa kimungu, kwa sababu wale waliokuja kuandika baba wa milele hawakujua chochote, maana walishindwa kutafsiri vizuri, wakaweka ya baba wa milele. Lakini hii tafsiri imeandika vizuri shujaa wa kimungu, kwa sababu Mungu atatenda kupitia huyo. Ni shujaa wa kimungu, maana ni shujaa aliyekuja kuokoa taifa. Yes, alikuja kuokoa taifa, ndio maana ni shujaa. Na wanaposema kimungu, yani ni shujaa wa kimungu, maana uungu umo ndani yake, amepewa uweza wa kimungu, maana alipewa mamlaka begani mwake, aza begani kwake, ili amfukuze Shebna, amtoe Shebna. Tunaendelea kusoma. Enzi iko juu ya bega lake, na ameitwa mshauri wa ajabu, shujaa wa kimungu, baba wa ushindi, mfalme wa amani. Ndivyo inavyotuambia Isaya sura yake ya 22 mstari wa 24, sura yake 22 mstari wa 24, nao watangahika juu yake utukufu wote wa nyumba ya baba yake, wazao wake na watoto wao, kila chombo kidogo, tangu vyombo vya vikombe hata vyombo vya makopo vyote pia. Kwa hiyo mchukue sasa, mfanye ulinganisho kati ya kitabu cha Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 na Isaya sura yake 22 mstari wa 21 hadi 22, mtakuja kuona kwamba ni mtu mmoja ambaye Isaya anaongelea. Mufanye huo uchunguzi, muangalie. Sasa kwa nini wanasema kwamba maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume? Sio kwamba ni mtoto atakayezaliwa wakati Isaya bado yupo, bali ni mtoto huyo huyo walimchukulia kama mtoto wa Mungu, mtoto mwanamume ambaye Mungu ametoa. Mtoto huyo yupo tayari, sio kwamba atazaliwa, bali anatakiwa sasa kukomboa taifa, kwa sababu wakati Isaya aliyetabiri alikuwa anamjua huyo kijana ambaye ni Eliakimu. Hana uhusiano wowote na Yesu hapana.
Kwa hiyo watu wanaokuja kusema kwamba Yesu ni Mungu, sijui ni Mungu mwenyewe, na wanatoa sijui andiko ambazo wao wenyewe hawazielewi vizuri. Nimekuja kuonyesha kwamba Isaya sura yake ya 9 mstari wa 6 sio kwamba ni Yesu ambaye anaongelewa hapa, bali ni Eliakimu ndiye anayeongelewa hapa. Wapendwa, ondokeni katika kila aina ya dini. Dini zote ni za uongo, na yeyote ambaye ataendelea kukubali huu uongo ambao wamekuja kufundishwa na wazungu, jueni kwamba nasema na kudiliza tena, kaza maneno yangu, mtaenda kwenye hukumu. Mtaniuliza, wewe una uwezo gani wa kusema hivyo? Sio mimi ninayeongea, bali ni mzaliwa wa pili anayesema hivyo, ambaye ni Zulu Lasa. Nyote msiokubali kweli hii ya Loba mtaenda kuhukumiwa. Ili mlijue vizuri, mzaliwa wa pili amewaambia tena. Huu ndio ukweli ambao upo, ukweli halisi. Huu ndio uwezo ambao mzaliwa wa pili anaendelea kuonyesha kidogo. Biblia yote, tafsiri zote, anaweza kuwaingilia ndani na kuonyesha kila kitu. Hakuna tafsiri, hakuna kitabu cha dini chochote ambacho kinaweza kikampiga chenga kuwaelezea. Hata kitabu ambacho wewe mwenyewe unaweza ukaandika wewe mwenyewe, kuna mambo mengine ambayo atakuelezea ambayo uliandika wewe mwenyewe bila kujua kwa nini umeandika hivi. Loba anaendelea kujitukuza tena.